Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mhashamu Baba Askofu Michael Msonganzila, askofu wa jimbo letu la Musoma, Mheshimiwa Naibu wa Baba Askofu Father Masolo wa jimbo la Geita, Mheshimiwa Baba Vika wa jimbo la Bunda Father Msombe, Mpendwa Padre Lucas Chacha, naibu wa Baba Askofu wa Tawa jimbo Musoma, Mheshimiwa Padre Cleophas Sabure, paroko parokia kwake ambapo Sister Consalva amezaliwa, Mpendwa Padre mwakilishi wa Baba Askofu Edward Mapunda kutoka jimbo la Singida, wapendwa mapadi na watawa wote, walei kutoka jimbo letu la Musoma, Singida, Shinyanga kama wako na Geita. Mpendwa makamu mama mkuu, wapendwa wawakilishi kutoka parokia ya Kunduchi na Mtongani, wapendwa mapadi wote, waheshimiwa watawa wote wa kike na wa kiume wanaofanya kazi jimboni mwetu na kutoka majimbo mengine, wapendwa sana ndugu wa Sister Maria Consalva Lucas, wapendwa walelewa wetu wote, viongozi wetu wa kata Makoko, vitongoji vya Nyarigamba, Nyamiondo na viongozi wengine wote wa serikali, viongozi wa baraza la walei na WAWATA, mpendwa Mama Kabaka, Mama Veneranda Magere, Leticia Ngolo, Helena Ntanguo, Jetruda Mtono na washirika waliokuwa washirika wote wa Imakulata. Wapendwa majirani zetu wote mlioshiriki nasi katika msiba huu, wapendwa marafiki wa Sister Consalva na wale waliosoma naye Nyegina Sekondari, wapendwa wote waliosaidia kufadhili na kusaidia vilevile kushiriki maandalizi ya leo, wapendwa wafanyakazi wetu wote, wapendwa marafiki wa masista wa IHSA na ndugu zao mliopo, wapendwa wageni wote, najua kuna watu wengi sana, orodha ni ndefu, lakini nimezingatia itifaki, niliyemsahau sikufanya makusudi. Awali ya yote, kwa niaba ya shirika natoa shukrani nyingi sana kwa Mungu kwa zawadi ya Sister Consalva Lucas katika kanisa na shirika letu. Tunamshukuru Mungu kwa kutufikisha hapa pia salama, zaidi sana kwa zawadi ya uhai. Niseme tu kwamba tunathamini na kutambua upendo, michango, faraja, uwepo wenu na hasa uwepo wa kila mmoja wenu hapa katika kumsindikiza ndugu yetu. Neno letu ni moja tu, asante kwa kila mmoja aliyeshiriki kwa namna mbalimbali. Ni wazi muda hauturuhusu kumshukuru kila mmoja binafsi. Hata hivyo, tunashukuru na kuthamini sana maneno ya faraja na rambirambi kutoka kwa Mhashamu Baba Askofu wetu Michael Msonganzila. Zaidi sana tunakushukuru kwa kuahirisha shughuli zako za kichungaji kuja kuongoza ibada ya leo ya misa takatifu, zawadi maalum kwa Sister Consalva Lucas na kwetu sisi wenyewe tulioshiriki. Tunatoa shukrani nyingi pia kwa Mhashamu Baba Askofu Edward Mapunda wa jimbo la Singida ambapo sista alianza kuugulia. Kwa kweli hatuna maneno mazuri ya kueleza upendo mkubwa aliotuonyesha wakati wote sista alipokuwa anaumwa, gharama za matibabu akiwa huko, kuacha kazi zake kutoka Singida kwenda kumwona Itigi alipokuwa amelazwa, baadaye kutoa usafiri kumpeleka Bugando, na yeye mwenyewe kwenda kumwona Bugando na kumpelekea mahitaji kumsaidia katika ugonjwa. Tunawashukuru sana Padre mkurugenzi wa katekesi kwa kufika kwako kutoka Singida na masista wote mliofika kutoka Singida pamoja na katekista, umewakilisha makatekista wenzako. Juzi nilipopita Itigi, makatekista pia walitoa salamu zao za rambirambi kwetu. Tunamshukuru pia naibu wa Baba Askofu Padre Julius Ogora na mapadri walioshiriki jana kupokea mwili wa sista ulipofika kutoka Mwanza, vile vile kushiriki Ibada na mkesha. Tunamshukuru sana pia naibu wa Baba Askofu Padre Masola kutoka Geita na wote alioandamana nao kufika kumsindikiza ndugu yetu kwa niaba ya Baba Askofu Flavian Kassala. Tunasema asanteni sana. Kwa namna ya pekee asante sana kwa Baba Vika wa Bunda, Father Msongi. Tunaomba upeleke shukrani zetu za dhati kwa Baba Askofu kwa kutuma kuja kumwakilisha na vile vile kumwombea sista wetu, na tunashukuru pia kwa salamu za rambirambi. Kwa namna ya pekee tunatoa asante kwa Baba Vika wa Watawa, Padre Lucas Chacha, kutuma gari yeye binafsi kuleta vyakula mbalimbali kusaidia siku hii ya leo. Tunawashukuru sana mapadi wote na watawa kwa ujumla wenu kwa kuhudhuria na kuonyesha mshikamano wa hali ya juu kwetu. Tunawashukuru sana umoja wetu wa watawa wa kiume na kike jimbo letu la Musoma kwa salamu za rambirambi, maneno ya faraja mliotuma kwetu. Tunawaombea na kuomba umoja wetu uendelee kudumu zaidi. Tunamshukuru sana mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Agnes Maro, somo wangu, licha ya changamoto ya afya, lakini pia alituma salamu zake za rambirambi kwetu. Tunatoa shukrani nyingi kwa mstahiki meya ambaye pia ni diwani wa kata yetu ya Makoko kwa kutoa salamu zake za rambirambi. Tunawashukuru sana wanadarasa wake na wanafunzi wenzake Sista Consalva waliosoma Nyegina Sekondari ambao walitoa gari lililosafirisha mwili wa sista kutoka Mwanza hadi Musoma. Tunawashukuru sana. Asante zetu nyingi ziende kwa wanafamilia kufika kwa wingi, kukesha usiku kucha kumwombea sista. Tunawapa pole kwa kuondokewa na mpendwa wenu, na tunashukuru kwa mengi mazuri mlioshirikisha juu ya sista. Tunatoa shukrani kwa waamini walei wote walioshiriki kwa upendo na hasa kwa upendo wenu, na wale waliotoa mkono wa pole tunasema asanteni sana. Tunawashukuru sana majirani zetu, viongozi wetu wa vitongoji Makoko, Nyamiongo, kwa umoja wenu, upendo, ushirikiano mkubwa mlioonyesha na hasa kushiriki kuandaa nyumba ya milele ya mpendwa wetu. Tunawashukuru sana pia wanakwaya Mtakatifu Mikaeli na Mtakatifu Bibiana Nyamiongo parokiani kuja kushiriki nasi kumwombea ndugu yetu Sista Maria Consalva. Tunawashukuru pia walelewa wote na wafanyakazi wetu wote kwa maandalizi mazuri mliofanya. Tunawashukuru wote waliotoa vitu mbalimbali pamoja na rambirambi. Kama nilivyosema, si rahisi kutaja kila mmoja. Nawashukuru sana masista wote waliohudumu kwa upendo na Sista Consalva tangu kule Itigi, Sista Matilda mkubwa wa nyumba na masista wenzake. Tunawashukuru sana kwa upendo mkubwa mlioonyesha kumsaidia wakati wote wa ugonjwa wake. Tunawashukuru pia masista wa Mwanza na wote waliotumwa kwenda kuwahudumia masista wetu kule Mwanza. Shukrani nyingi pia kwa masista wa IHSA, nikianza na ofisi kuu ya shirika, masista wote mlioshiriki maandalizi yote ya siku hii. Asanteni sana masista. Labda niseme tu kwamba tunamuombolezea mwenzetu. Tunapomuombolezea mwenzetu, tunapata pia nafasi ya kutafakari maisha yetu wenyewe na hasa uhusiano wetu na wenzetu na pia na Muumba wetu. Tumesikia karama nyingi za Sista Maria Consalva kutoka kwetu wenyewe na kwa ndugu zake wakati wa mkesha. Sista anatupatia changamoto tukuze karama zetu wenyewe. Mara ya mwisho nilikutana na Sista Consalva Jumapili tarehe 9 mwezi wa pili nilipomtembelea Mwanza. Nilikaa na kuongea naye zaidi ya masaa mawili. Tulipomaliza kusali naye, kabla ya kuondoka, aliniambia, "Ali mdogo wangu," alivyozoea kuniita, na kumalizia na mama mkuu wangu, na kuombea sana, kazi yako ni ngumu, Alizopata za matibabu na wote waliomhudumia. Sister Consalva amemaliza kazi yake, imebaki kwetu. Nimalize kwa kusema tena, asanteni sana kila mmoja kwa ushirikiano, upendo, mshikamano mliotuonyesha katika msiba huu. Ni sala yangu kuwa umoja na mshikamano huu udumu ndani na nje ya jimbo letu, ili kazi ya Kristo idhihirishwe kwa urahisi. Raha ya milele umpe Bwana.
Na mwanga wa milele umwangazie.
Sister Maria Consalva TM Lucas apumzike kwa amani.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.